Nisikilize vizuri.
And listen to me very careful.
Leo utaondoka hapa ukiwa huna maswali.
Today you will leave here with no questions.
Mwambie jirani yako, maswali hayataendelea kwenye maisha yako.
Tell your neighbor, questions won't continue in your life.
Mwambie kuanzia leo utatembea na majibu.
Tell your neighbor, from today you will walk with answers.
Yesu hakutembea na maswali,
Jesus, he did not walk with questions.
alitembea na majibu.
He walked with answers.
Na anataka sisi tutembee kama yeye.
And he wants us to walk like him.
Ndio furaha yake.
That is his joy.
Bible inasema, na pasipo imani
The Bible says, without faith,
haiwezekani kumpendeza Mungu.
it is impossible to please God.
Hebu sema haiwezekani
Say, it is impossible to please God.
kumpendeza Mungu. Neno kumpendeza maana yake kumfurahisha.
The word to please him, it means to make him joyous.
Kumfurahisha.
To make him joyous.
Kumfanya akufurahie.
To make him delight in you.
Mungu hataki uishi na maswali.
God, he doesn't want you to live with questions.
Yesu Kristo hataki uishi na maswali.
Jesus Christ, he doesn't want you to live with questions.
Akawaambia wanafunzi, basi nyinyi msisumbuke kwamba mtakula nini au mtavaa nini.
He told the disciples, now you do not bother yourselves that how will you eat or what will you wear?
Maana yake nyinyi ni zaidi ya maisha.
Because you are more than life.
Sio maisha, ni zaidi yenu.
You not life that is more than you.
Right